Nasaha 24 TV.
Suala la maridhiano, innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya waumini wote ni ndugu. Fa aslihu baina akhwaikum, tengenezeni maridhiano baina yenu. Hii ni katika Suratul Hujurat. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza maridhiano baina ya udugu na pale hususan wanapokuwa wamekosana. Ndugu zangu katika imani, sambamba na hilo Allah amesema wattaqullaha wa aslihu dhata bainikum, hakikisheni mnamcha Allah subhanahu wa ta'ala na mtafute maridhiano ya kweli pale mnapokosana, maridhiano pale mnapogombana baina ya familia, maridhiano pale mnapogombana baina ya mume na mke. Kinachokuja cha maana sana hapo ndani ya nyumba ni maridhiano. Bila maridhiano nyumba itakuwa ngumu. Bila maridhiano inawezekana watu wakasambaratika na jamii ikasambaratika. Lakini maridhiano ndo msingi wa maisha, kwa sababu kullu bun adam khata'un, kila binadamu katika maisha hukosea. Namna nzuri ya kutafuta maridhiano Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza baada ya aya nilizozitaja, lakini sasa nakuja khairu khalqillah, binadamu alioishi katika ardhi hii, alioishi katika mji ule wa Makka na Madina, alisema kuwaambia masahaba zake katika hadithi ya Abi Darda radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam, anaelezea ubora na fadhila ya reconciliation, maridhiano ya kweli ili maisha yaendelee. Ala ukhbirukum bi afdali min darajati siyami was-sala was-sadaqa, je, nisikufahamisheni jambo ambalo lina daraja kubwa kuliko swala ya sunna, kuliko funga ya sunna, kuliko sadaka? Je, nisikwambieni jambo hilo? Masahaba wakasema bala, hapana, twambie hilo jambo ni lipi? Mtume akasema islahu dhatul bayyin, kusuluhisha au kutafuta maridhiano baina yenu. Maridhiano ndio afya ya maisha. Mkidharauliana, msipofanya maridhiano, kila mmoja akajifanya bingwa, kila mmoja hataki ku step down, ujue maisha yatakuwa magumu. Na angalia zile nyumba zenye ugomvi ndani ya nyumba, jinsi ambavyo inakuwa na uchungu kuingia ndani ya nyumba. Mume mara nyingine kwa kuhofia yale matatizo yaliyoko ndani ya nyumba, mpaka nyumba yako unaiogopa. Ndugu zangu, maridhiano ni jambo la msingi. Maridhiano sio neno linalotajwa na wanasiasa, maana mara nyingine watu kutokulielewa hilo na sisi makhatibu kutokuyazungumzia haya mambo. Watu wanadhani ukizungumza mambo ya maridhiano, ukizungumza mambo ya amani, unazungumza habari ya siasa. Kama siasa yenyewe ni kuzungumza maridhiano, kama siasa yenyewe ni kuzungumza mapatano, basi hii ni siasa nzuri, na sisi makhatibu tutakufa juu ya hilo. Chelewa kuambia watu, Allah subhanahu wa ta'ala ameshaeleza zamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza zamani, suala la maridhiano ni bora kusuluhisha watu, ni bora kuwapatanisha watu, ni bora kuwatafutia maridhiano watu, maisha yaendelee, kuliko rakaa mbili za sunna, kuliko funga ya Alhamisi na Jumatatu, kuliko sadaka utakayempa maskini. Kusuluhisha watu ni jambo kubwa, wasulhu khair, na sulhu ni jambo kubwa.
Kwa kweli maridhiano ni kitu bora katika jamii. Bila maridhiano basi ni vita kila mahala. Kwa hiyo maridhiano Sheikh amezungumzia ni jambo kubwa sana katika jamii, katika nchi, katika kila sehemu ni muhimu. Ikiwa katika dini tunatakiwa turidhiane, kwenye familia turidhiane, kwenye kabila turidhiane, kwenye utaifa turidhiane, kwenye kimataifa turidhiane.
Swala la suluhu nalizungumzia kwa upande ambao ni mzuri zaidi. Inapotokea suluhu ni inakuwa ni nzuri zaidi kwenye familia zetu, kwa sababu pale mnapotokea mfarakano au kugombana katika familia inakuwa sio jambo zuri na linakuwa halileti manufaa mazuri, kwa kuwa suluhu inaleta mambo mazuri katika familia, mnakuwa mnapendana, mnaongea na inakuwa ni vizuri zaidi kufikisha jambo linakuwa linaenda mbali zaidi. Ila mkiwa mmekaliana kimya au mzungumzi, mambo yenu yanakuwa yako chini, mambo yanakuwa hayawezi kwenda mbali. Ila swala la suluhu inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu familia inakuwa pamoja na watu mnakuwa pamoja na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi.
Zangu katika imani tusameheane, turidhiane, tufuate maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amani ni muhimu.
Jambo hili pia limesisitizwa katika hadithi Mtume sallam anasema kwamba la yuhibbu ahadukum hata yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi kuwa mmoja wenu mwenye kuwa na imani thabiti isipokuwa mpaka ampende ndugu yake Muislamu jambo ambalo alipendea katika nafsi yake. Kwa hiyo swala la upendo katika familia, tumepewa hotuba nzuri hapa, swala la upendo katika familia, maridhiano na amani Tanzania pia kwa jumla. Kwa hiyo tumepata elimu kubwa sana, na kwa ajili hii pia naomba jamii ifahamu umuhimu wa maridhiano katika nchi na familia na taifa kwa ujumla na mataifa kwa ujumla, yote kwa ujumla. Tukiridhiana tutapendana, lakini pia tutadumisha amani katika nchi.
Kwa majina naitwa Ezra Sinkamba na nimefurahishwa na hotuba nzima ya leo kulingana na maelezo mazuri na yaliyofanyika, nimeyapenda kwa sababu hotuba imelenga kwenye swala zuri la mahusiano. Maridhiano ni jambo la heri, na wale ambao tunaishi nao majirani zetu hatupaswi kuwachukia. Kwa hiyo jambo nililoweza kulipenda limenifurahisha ni hotuba nzima ya leo. Kwa kweli limenibariki kwenye moyo wangu, na pale ambapo nilikuwa nimekosana na mtu yeyote na imani kwenda kutengeneza sasa.